Asalamu alaikum, karibuni tena kwenye channel yangu. Ni matumaini yangu hamjambo na ni wazima wa afya. Kwanza naomba mniwie radhi kwa kukaa kimya kwa muda mrefu, na imani na najua kwamba wengi wenu mlinimiss, lakini ni majukumu tu ambayo yalikuwa yamenitinga, ambayo yalinifanya nikose muda wa kuweza kuwa karibu na nyinyi. Leo nimeona si mbaya nikawaletea kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine na imani wapo watakaofaidika kabisa. Kwa wewe ambaye ni mgeni kwenye chaneli yangu, nasema karibu sana, lakini pia usisahau kubonyeza kengele ili uwe wa kwanza kuona video zangu pale ninapokuwa nimezi upload. Lakini pia usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zangu, na vile vile nitakuomba ujaribu kushare, kucomment na kulike video zangu ikiwa zitakuwa labda kwa namna moja ama nyingine zimekufurahisha. Leo nimekuja kuzungumzia vitu 16 ambavyo anafanya mwanaume ambaye anakupenda kwa dhati. Yaani hizi ni signs ambazo mwanamume anayekupenda kwa dhati ndiye anafanya hivi. Ama ukitaka kujua mwanamume ambaye anakupenda kwa dhati, basi atakufanyia haya. Inawezekana uko kwenye mahusiano kwa muda mrefu ama umeanzisha mahusiano recently, lakini huna uhakika kwamba huyu mwanaume anakupenda kweli ama anataka kupita njia. Kwa hiyo ni wewe kuweka juhudi katika mahusiano yako ili aweze kufikia malengo ambayo umejiwekea. Na si lazima atakuwa na hizi sign zote 16. Pengine katika haya mambo 16 akawa na mambo 10 ama 5 ama 6, which is not bad. Yani si kitu kibaya kama atakuwa na hizi tabia ama haya mambo 50% ama 30%. Ikiwa atakuonesha haya mambo japo sio yote, basi jua kwamba huyo mwanaume anakupenda kwa dhati. Unajua vijana wengi sasa hivi tumekuwa tukistruggle sana hasa kwenye swala la mahusiano. Wanaume kwa wanawake tumekuwa si waaminifu. Neno kupenda imekuwa ni kitu ambacho watu wengi wanachukulia ni, yani wanakichukulia katika hali ya mzaha. Hawalipi thamani neno kupenda kama vile ambavyo inatakiwa ilipewe thamani. Unaweza ukawa na mahusiano na mtu ama umekutana na mtu akakwambia anakupenda. Haimaanishi kila anayekwambia anakupenda anakupenda kweli. Vipo vitu vya kuangalia kwa mwanamke na kwa mwanamume pia ambaye anakupenda. Ni vitu ambavyo unatakiwa uwe makini sana ili uweze kutofautisha ule upendo ambao umetamkiwa. Ikiwa ni mwanaume ama mwanamke ambaye anakupenda kwa dhati, vipo vitu vya kuangalia ambavyo vitakupa matumaini kwamba huyu mtu ananipenda kweli. Si kila mtu anajua. Kuna watu wengine akiambiwa tu anapendwa, mwanaume akawa anakuambia kila siku anakupenda, tayari akili yako inajiseti kwamba huyu mtu ananipenda. Kumbe neno kupenda limekuwa ni jambo la kawaida. Hasa sisi wanawake tumekuwa wadhaifu sana tunapoambiwa tunapendwa, kwa sababu tayari wanaume wameshajua kwamba huyu mwanamke ama mwanamke ukimwambia unampenda kila mara, kila siku, kila saa, tayari unaiteka akili yake. Sasa wanawake wenzangu, tusidanganyike na neno nakupenda, kwa sababu kupenda kumebeba vitu, upendo umebeba vitu vingi sana. Sio kuambiwa tu unapendwa. Unaweza ukaambiwa umependwa kwa mdomo, lakini kuna vitendo ambavyo ukifanyiwa ama unatakiwa ufanyiwe ili kuashiria ule upendo wenyewe. Kwa hiyo leo nitazungumzia vitu ambavyo mwanaume anayekupenda kwa dhati akikufanyia, basi ujue huyu anakupenda. Yaani vitu ambavyo ukifanyiwa na mwanaume, basi jua huyo mwanaume anakupenda kwa dhati. Leo nitazungumzia upendo wa wanaume, lakini next time nitakuja kuzungumzia na upande wa wanawake. Kwa hiyo dada yangu, mama yangu, mdogo wangu, kama uko kwenye mahusiano, zingatia hivi vitu. Kama mwanamume wako anafanya hivi vitu, basi jua, tambua kwamba huyu mwanaume anakupenda kwa dhati. Lakini pia usipumbazike na vitu hivi, kwa sababu wanaume tayari wameshajua udhaifu wetu. Lakini kuna msemo unasema tabia ni kama ngozi, niseme haiwezi kubadilika, kwamba ataficha lakini mwisho wa siku itatoka. Kwa hiyo kama atafanya hivi vitu kwa kupretend, hawezi kuendelea kwa sababu sio tabia yake. Mwanamume anayependa kwa dhati ama mtu mwenye upendo wa dhati hufanya vitu naturally. Yaani ni ukiwa na upendo wa dhati kuna vitu unavifanya naturally bila Kufosiwa. Kwa hiyo kwa yule ambaye ana pretend kupenda, kukuonesha ili kukuaminisha kwamba anakupenda ama ana upendo na wewe, basi kaa ukijua hawezi kuviendeleza, vitakuwa ni vya short time, vya muda mfupi, na baadaye atakuja tu kwa namna moja ama nyingine kukuonesha tabia yake halisi. Kwa hiyo kuwa makini sana na kuwa na subra kwenye mahusiano yako ili uweze kujua kwamba huyu mwanamume ni sawa, ana pretend ama yuko real, yani ni mkweli. Kitu cha kwanza ni heshima. Mwanamume anayekupenda lazima atakuheshimu. Heshima ndio kila kitu. Mwanamume anayekupenda hatokuvunjia adabu ukiwa naye na hata ukiwa na marafiki zako. Kwa sababu heshima ni moja ya ishara ya upendo. Kwa hiyo automatically mwanaume anayekupenda lazima atakuheshimu. Kuna vitu hawezi kukwambia, kuna vitu hawezi kukufanyia kwa sababu ya ile heshima ambayo atakuwa ameijenga juu yako. Kwa hiyo sign ya kwanza, si hizi sign haimaanishi kwamba ninavyosema 1 2 3 kwamba ya kwanza ndo more important. Zote zina umuhimu, kila mmoja ina umuhimu, lakini mimi nimeziorodhesha tu hivyo. Namba moja ni heshima. Anayekupenda kweli atakuheshimu. Sign namba 2, atakusikiliza. Siku zote masikilizano ndo hujenga mahusiano mazuri. Ukiwa ni watu ambao wanasikilizana, basi nina imani mahusiano yenu yataimarika na yatakuwa na mwongozo. Kwa hiyo mwanaume anayekupenda kwa dhati basi huwa ni mwingi wa kukusikiliza. Atakupa masikio zaidi unapoongea kitu, atakupa attention ili ujisikie vizuri. Hamna kitu kizuri kama ukiwa unaongea alafu unaongea naye akakupa attention, akakuonesha kwamba anakusikiliza, kwamba I pay attention kwa unachokisema, ama hicho unachokisema ni kitu muhimu, kwa hiyo nakisikiliza. Mwanaume anayekupenda kwa dhati atakusikiliza. Sign namba 3, atasikiliza ushauri wako. Kwa hiyo pale ambapo mtakuwa kwenye mazungumzo, wewe utamhadisia ama yeye atakuja kukuhadisia tatizo, ama kuna kitu labda anataka kufanya, ama jambo lolote la familia, marafiki, atahitaji ushauri wako. Yaani ushauri wako wewe ni msaada kwake. Kwa hiyo anayekupenda atakuja kukuomba ushauri tu katika njia nyingi, labda na biashara, anataka kufungua biashara ama anataka kufanya jambo lolote, anathamini sana ushauri wako. Kwa namna moja ama nyingine ana uhitaji, na kwa namna moja ama nyingine unaweza kumsaidia. Kwa hiyo mwanamume anayekupenda kwa dhati atasikiliza ushauri wako. Sign namba 5, atakupigania. Naposema anakupigania ni kwamba mnaweza ukawa huko kwenye mahusiano na mtu na labda watu wa nje wakawa labda wanamtafsiri vibaya mpenzi wako ama mke wako ama rafiki yako, lakini kwa sababu unampenda, hata kama wanamtafsiri vibaya, na pengine katika yale yanayozungumzwa kuhusu yeye, pengine wewe unajua kwamba ni yana ukweli, lakini kwao hutotaka kuwaonesha kwamba ni kweli. Kwa hiyo utampigania kwa kuprove kwamba no, mnachokisema sio kweli, hali ya kuwa pengine yana ukweli. Kwa hiyo uko tayari kupigana, uko tayari kubishana, uko tayari kufanya lolote kwa ajili ya mpenzi wako. Lakini pia kumpigania iko katika, imejigawa katika vitu vingi. Labda familia yako haimtaki, wana pendekezo jingine juu yako, lakini wewe utampigania kwa familia yako, utamtetea, utamsifia, utafanya uwezavyo ili mradi uwe naye. Kwa hiyo mwanamume anayekupenda atakupigania. Sign namba 5, atakuelewa. Mwanaume anayekupenda huwa ni mwingi wa kukuelewa hata kama umemkosea. Kupenda wanasemaga ni ujinga. Yaani ukipenda unakuwa kama mjinga, kama mtoto. Kwa hiyo mwanaume anayekupenda kwa dhati ni mwingi wa kukuelewa unapomwambia kitu, labda amegombana, ukatoa explanation labda haikuwa hivi ama ilikuwa hivi na hivi, anakuwa ni mwingi wa kuelewa kwa sababu hataki kuendeleza, kama mlikuwa na ugomvi, hataki kuendeleza ule ugomvi wala hataki kuendeleza ule mzozo ama lile tatizo. Kwa hiyo pale unapojaribu kuexplain, anakuwa anachukulia, yani anakuwa anataka kumaliza lile tatizo kwa kukuelewa.
Hata kama pengine ndani ya nafsi yake anajua unamdanganya, lakini anakuwa mwingi wa kuelewa ili kuepusha lile tatizo lisiendelee. Kwa hiyo kwa mwanamume anayekupenda kwa dhati atakuwa ni mwingi wa kuelewa. Kwa mwanaume ambaye hakupendi hawezi kukuelewa, yani atakuwa anakutafutia tu sababu ili mradi. Kwa hiyo sign namba 5 ni mwanaume kukuelewa wewe mke wake ama mpenzi wake. Sita. Sign namba 6 ni kukuonea wivu. Tunajua kwamba wanasemaga wivu ndo mapenzi. Yaani moja ya ishara ya upendo ni wivu, wewe kwa mpenzi wako ama yeye kwake. Lakini wanaume ndio wenye wivu sana kwa upande wangu, japo na wanawake pia tuna wivu. Lakini yani mwanamke kuwa na wivu ni kawaida. Unaweza kuwa na wivu hata kwa mtu ambaye labda humpendi, lakini mwanamume huwa anaonyesha wivu kwa mwanamke ambaye anampenda. Kwa hiyo kama mwanaume atakuwa anakuonea wivu, labda unataka kutoka anakuuliza maswali, kwani unaenda wapi? Si ubaki, ama akakwambia no, unataka nini? Mimi nitaenda kukuchukulia. Ile kukuonyesha kwamba ana wivu na wewe, anakuwa anahofia kwamba pengine utaenda, watu wengine watakuona, watakutamani, ama unajua. Kwa hiyo anakuwa anatengeneza mazingira kwamba ubaki kuwa ni pambo lake, ubaki kuwa wa kwake, na hataki uzuri wako wauone watu wengine. Labda kwa mfano kama hivi nimejipamba, najirekodi, mwanaume anayenipenda lazima ataona wivu. Kwa nini sasa unajipamba, unajiposti, unajua, unajiweka? Huyo mwanaume ambaye anafanya hivyo, anakuonesha wivu, huyo ni mwanaume ambaye anakupenda. Unataka kutoka, anaweka vikwazo, usiende, kwa nini, harusini na nenda, lakini saa 2 urudi, vaa hivi, jistiri. Huyo mwanaume anakuwa anakupenda. Mwanaume ambaye hana wivu na wewe wala hakuoneshi kwamba ana wivu na wewe, huyo mwanaume anakuwa hana mapenzi. Kwa hiyo sign namba 6 ni kukuonea wivu. Akikuonea wivu, basi jua huyo anakupenda. Sign namba 7, hatojali unafanya nini ikiwa na yeye atahusika. Yaani mwanaume anayekupenda muda wote anakuwa anataka na yeye ahusike katika kila kitu unachokifanya. Unapokuwa na mwanamume alafu kwa mfano umetoka uko sehemu alafu akawa hana ile shauku ya kutaka kuwepo katika kile kitu unachofanya, ama akawa hakuwekei wasiwasi labda ukiwa uko mbali naye, basi jua mwanaume hakupenda, kwa sababu mwanamume anayekupenda atakuwekea wasiwasi ili mradi tu wewe uwe naye. Kwa hiyo kwa mfano labda umeenda kwenye party ama umeenda kwenye birthday, atajisikia raha na faraja kama na yeye atakuwepo. Unanielewa? Yaani hata kama umeenda kufanya kitu chochote ambacho ni kibaya, kama yeye hayupo ule ubaya unakuwa ni mkubwa, lakini kama yeye atakuwepo basi kwake inakuwa ni sawa. Kwa hiyo mwanaume anayekupenda atataka kushiriki katika kila jambo unalolifanya ili tu na yeye ajifeel kwamba na yeye ni part of you. Sijui kama amejaribu kunielewa. Kwa hiyo atataka, yani hatojali unachokifanya as long as uko na yeye. Sijui najaribu kunielewa. Yes, kwa hiyo ni moja ya sign ambayo mwanaume anayekupenda ndo anakuwa na hiyo shauku. Kwa mwanaume mwingine, fanya unachokifanya ukiwa mbali, ukiwa karibu, I don't care. Lakini kwa mwanaume anayekupenda atataka naye kushiriki kitu chochote unachofanya, yeye akiwepo ndo anajisikia furaha. Sign namba 8, atakuwa na muda na wewe. Tunaamini kwamba mahusiano ni communication, lakini pia ni time, ni muda. Mtu anapokosa kutengeneza muda wa kuwa na wewe, basi kwa namna moja ama nyingine inakufanya ujione kwamba wewe huna umuhimu kwake. Mtu ambaye ana umuhimu kwako lazima utatengeneza muda wa kuwa naye, kama inawezekana kuonana, kukutana ama kuwasiliana. Kwa hiyo kuna wale wanaume ama wanawake wanakuambia, nilikuwa busy leo, yani nilikuwa busy muda, sijui nimefanya vipi. Amini, mtu anayekupenda lazima atatengeneza muda wa kuwasiliana na wewe ama wa kuwa na wewe, hata kama ni sekunde, kwa sababu siamini kwamba mwanadamu unaweza kuwa busy 24 hours, 24/7. So mwanamume anayekupenda Atatengeneza muda wa kuongea na wewe ama kuwasiliana na wewe, haijalishi yuko kwenye situation gani, kwa sababu moyo wake una mapenzi, una shauku ya kutaka kuona ama kuwasiliana na wewe ikiwa mnaishi mbalimbali. Basi atatumia muda mwingi kuwasiliana na wewe ili usijihisi kwamba uko peke yake. Kwa hiyo mwanaume anayekupenda atakuwa na muda na wewe, yani atatengeneza muda kwa hali yoyote ili mradi awe karibu na wewe, iwe kwa njia ya simu ama kwa njia ya kuonana kama mnaishi karibu. Kwa hiyo hiyo ni moja ya saini ambayo mwanaume anayekupenda lazima atafanya. Sign namba 9, atajivunia kuwa na wewe. He will be very proud to be na wewe. Na nikisema atakuwa proud ni kwamba anajisikia raha akienda na wewe sehemu, ama akikutambulisha kwa marafiki zake ama kwa wazazi wake, ama akitembea na wewe barabarani, anakuwa proud. Lakini pia atakuwa proud na kile unachokifanya, hata kama labda mfano umemfanyia massage ya miguu, kwake yeye anakuwa so proud. Labda umeweza kujua kujisuka, atakuwa so proud, atahadisia, unajua leo mke wangu basi nakwambia, si akafunga ile meza ya TV, si alinani alibadilisha tairi la gari, ama leo mke wangu si alipaka rangi nyumba. Kila unachokifanya kwake yeye kinakuwa kinamfanya awe proud na wewe kwa sababu anakupenda. Kitu kidogo yeye kwake anakichukulia katika hali ya ukubwa, anakuwa so proud kuona kwamba umefanya, lakini pia anakutengenezea mazingira ya kukupa moyo wewe kama mpenzi wake uendelee kufanya vizuri. Kwa hiyo mwanaume anayekupenda atakuwa proud na wewe kukutambulisha kwa watu, lakini na pia katika vitu ambavyo unafanya atakuwa very proud kukumpongeza, lakini pia kuhadisia kwa watu kwa sababu anakupenda. Kwa hiyo hiyo pia ni moja ya sign ambayo mwanaume anayekupenda lazima ataifanya. Sign namba 10, atajitahidi kutimiza ahadi. Mwanaume anayekupenda lazima atajitahidi kutimiza ahadi. Unajua mnapokuwa kwenye mahusiano, especially na mtu ambaye anakupenda, basi anakuaga anatamani akupe hata dunia uibebe, lakini iko nje ya uwezo wake. Kwa hiyo kuna vile vitu ambavyo atakuwa anakuahidi, labda mke wangu ama baby wangu, leo nikitoka kazini nitakufanyia massage, ama nikitoka kazini nitakufanyia hivi au nitakuletea hivi. Kwa hiyo hata kama amechoka, mwanaume anayekupenda atataka kutimiza ile ahadi ambayo amekuahidi, ili usimuone kwamba yeye labda ni muongo ama hajali. Kwa hiyo atajitahidi atimize ahadi. Si lazima akununulie vitu vikubwa ama akuahidi vitu vikubwa, hata vile vitu vidogo vidogo. Labda amekwambia nikirudi leo, labda let's say amenunua kitanda kipya, so kitanda kimekaa labda for 1 week hakijafungwa, akakwambia mke wangu nakuahidi kesho nikitoka kazini, hata kama nimechoka, tutakifunga kile kitanda. Kwa hiyo atafanya kila kitu ili atimize ile ahadi, usikasirike ama usimuone yeye ni muongo. Kwa hiyo mwanaume anayekupenda atatimiza ahadi ambazo amekuahidi, ambazo ziko ndani ya uwezo wake. Sign namba 11, atakupenda jinsi ulivyo kwa hali yoyote. Hiyo ni moja ya sign ya kubwa ambayo mwanaume anayekupenda huwa anafanya. Sema atakupenda kwa hali yoyote. Unajua sisi wanawake maumbile yetu yanabadilika. Unaweza ukawa umeanza mahusiano na mtu ukiwa labda ni mwembamba. Siku zinavyozidi kwenda, labda kwa raha na maisha na kuridhika na nini, labda umezaa, maumbile yako yakabadilika, labda ukanenepa ama ukakonda sana ama ukawa tofauti na vile ambavyo alikuona wakati mnaanza. So kuna baadhi, kwa mwanaume ambaye hakupendi, yale mabadiliko ambayo yatatokea kwako yanaweza akapunguza mapenzi kwake. Lakini kwa mwanaume anayekupenda kwa dhati, yale mabadiliko kwake hayamwambii chochote. Anaangalia zaidi nafsi yako kuliko yale mabadiliko, kwa sababu yale ni maumbile. Na ndio maana sasa hivi kuna masurgery, ni vitu ambavyo vinaweza kutengenezeka. Lakini nafsi ya mtu, roho ya mtu, tabia ya mtu ni kitu ambacho huwezi kukinunua wala huwezi kukitengeneza. Kiko ndani, mwanadamu ameumbwa nacho. Kuna vitu ambavyo tunajifunza, lakini kuna vile vitu ambavyo unavyo. Kwa hiyo mwanaume anayekupenda ataangalia zaidi ndani ya nafsi yako kuliko maumbile uliokuwa nayo, kwa sababu mwanadamu anabadilika.
Wanasemaga hujafa hujaumbika, leo uko hivi, kesho labda Mwenyezi Mungu aepushe mbali ukapata na ajali ukavunjika. So yeye atakupenda vile ulivyo kutokana na yani kwa hali yoyote, uwe kilema, uwe kipofu, uwe hivi, uwe mnene, uwe mweusi, uwe, yeye atakupenda kwa sababu anakupenda from within, yani kutoka ndani ya nafsi yake. Kwa hiyo mwanaume anayekupenda kwa dhati atakupenda kwa hali yoyote. Sign namba 12, atakufanya ujisikie uko salama unapokuwa naye. Wanawake tunapenda ile security, usalama, na mwanaume ni kiumbe ambaye ametengenezwa kwa ajili ya kulinda. Na tofauti ya kuishi kwenye nyumba ambayo kuna baba na nyumba ambayo hakuna baba. Siku zote nyumba ambayo kuna baba ndani yake kuna kuwaga kuna usalama fulani, kuna feeling fulani ambayo watoto hata mama anakuwa nayo, tofauti na nyumba ambayo haina baba. Nyumba ambayo ina baba, hata wezi nje wanakuwa wanaangalia ile nyumba, ule baba pale, hawasemi yule mama, wanakuwaga ile nyumba ile, yule baba pale ni mkali. Tayari kuna yule baba ametengeneza aina ya usalama kwa uwepo wake. Kwa hiyo mwanaume anayekupenda pia atakutengenezea mazingira ujifeel kwamba uko safe ukiwa naye. Lakini pia unaweza ukaenda sehemu na mtu, umenielewa, umeenda sehemu labda kutembea, alafu likatokea tatizo. Lile tatizo, ili kujua kwamba yule mwanaume amekutengenezea usalama. Mwanaume ambaye anakutengenezea usalama ni yule ambaye limetokea tatizo, yeye ndo anakuja mbele, tayari uta feel safe. Lakini mwanaume ambaye limetokea tatizo, yeye anarudi nyuma na wewe unarudi nyuma, of course automatically unajifeel kwamba no, I'm not safe. Yeye ndo mtu ambaye anatakiwa nifanye mimi niwe safe, lakini mbona naye kama anaogopa. Kwa hiyo mwanaume anayekupenda siku zote huwa analeta kifua mbele, hata kama imetokea tatizo na wewe ndo mkosa, na pengine anajua kama wewe ni mkosa, lakini anajua kwamba ni responsibility yake yeye kuweka kifua mbele kwa ajili ya kukuprotect. Na hicho ndo kitu ambacho wanawake wengi wanapenda, kujisikia kwamba wako salama wanapokuwa na wapenzi wao. Sasa hivi labda imetokea tatizo, unakuwa una ile feeling kwamba wewe subiri tu mume wangu arudi nitamhadisia, au mume wangu akirudi nitamhadisia. Ni tofauti na ukiwa peke yako ama ukiwa na mwanaume ambaye hakuoneshi kwamba yuko tayari kukuprotect. Kwa hiyo moja ya sign ambayo pia ni muhimu sana ambayo tunatakiwa tuwe makini ni mwanaume ambaye anakufanya ujifeel uko salama ukiwa naye. Sio mwanaume ambaye kwanza anakupiga. Wanaume wanapiga siku hizi, kuna matukio mengi sana ambayo wanaume wanafanya mabaya. Kwa hiyo mwanaume ambaye atakufanya ujisikie salama, huyo ndo mwanaume sahihi. Mwanaume ambaye atakufanya, kuna wanaume wengine yani akirudia anafoka, anaongea, anafanya nini, anatukana, kiasi kwamba ikifika muda ambao unajua anatoka kazini unakuwa na wasiwasi. Huyo mwanaume sio mwanaume mzuri. Mwanaume mzuri ni yule ambaye anakutengenezea mazingira ujisikie kwamba uko salama ukiwa naye. Sign namba 13, atawaheshimu ndugu na rafiki zako. Kama nilivyotanguliza awali kwamba saini heshima ni kitu kikubwa sana kwenye mahusiano. Kwa hiyo ile heshima ambayo anakupa wewe anatakiwa wape na ndugu zako na watu wanaokuzunguka. Kwa hiyo atakupa heshima kwa sababu na yeye pia anapenda apate heshima ambayo yeye anakupa. Yaani kila anachokufanyia wewe na yeye pia ana expect na wewe umfanyie. Kwa hiyo kuwaheshimu ndugu na marafiki zake ni kitu ambacho na yeye pia anapenda. Kwa hiyo mwanaume anayekupenda atawaheshimu marafiki zako na ndugu zako kwa dhati. Hata kama kuna tatizo atakuwa anaogopa kulisema ama kuonesha kwamba hapa kuna tatizo kwa kuogopa ile kuvunja heshima. Kwa hiyo mwanaume anayekupenda ataheshimu ndugu na rafiki zako. Sign namba 14, atakushirikisha katika mipango yake ya baadaye. That one is very tricky. Wanaume tayari wameshajua hivyo vitu. Kwa hiyo unaweza ukaanza mahusiano na mwanaume akaanza kukwambia vitu labda, unajua mimi baadaye nataka nijenge ama nataka nifanye hivi, nataka nifanye hivi. Hapo kuna mawili. Anaweza akawa anajaribu kukushirikisha katika mipango yake ya baadaye, ama anasema vile kama kivutio wewe uvutiwe ama ulahaike. Anakulahai ili uweze kumkubali ama muone ni mwanaume wa maana. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini. Kuna vitu ambavyo mwanaume akikwambia basi jua huyu mwanaume ananipenda. Kukushirikisha katika mipango yake ya baadaye, tena sio katika siku za mwanzo za mahusiano yenu.
Kadri siku zitakavyokuwa zinazidi kwenda, atakuwa anakushirikisha. Unajua mke wangu, nilikuwa nafikiria kuna kitu fulani fulani hivi nilipanga nifanye na nini na nini. Yaani atakuwa anakushirikisha kidogo by kidogo. Ogopa sana mwanaume ambaye siku ya kwanza mnaongea anakuhadisia mlolongo wa vitu ambavyo anataka kufanya ama vitu ambavyo aliwahi kufanya au yani kujiproudisha. Huyo mwanaume anakuwa ni lahai, anataka tu kukulahai ili wewe uchanganyikiwe ama uvutiwe na yeye ukubali kuwa naye. Kwa sababu wanawake wengi tunaonekana kwamba tuna tamaa ya vitu. Kwa hiyo mwanaume ameshajua kwamba wanawake wana tamaa, kwa hiyo nikimwambia mimi nataka kununua Range mwaka kesho atanikubali kwa kujua kwamba mwaka kesho tutakuwa na Range. Kwa hiyo kukushirikisha kwenye mambo yake si lazima iwe mwanzo wa mahusiano yenu. Utajua kwamba huyu mwanaume ananipenda kadri siku zinavyokwenda, anakushirikisha kidogo by. Kwa hiyo sign namba 15, atajali mahitaji yako. Mwanaume anayekupenda kwa dhati bwana, lazima atajali mahitaji yako, iwe ni ya kimwili, iwe ni ya mavazi, malazi, yani atajali. Hatakuwa mbinafsi, atajua ni nini ya kununulia, nini ya kufanyia, kwa sababu yeye atafeel ile responsibility, yani atakuwa responsible kwa mahitaji yako. Mwanaume ambaye anakupenda atapenda aone unavaa vizuri, unalala sehemu nzuri, huna tatizo. Hata kama atakuwa hana uwezo wa kukununulia, lakini atajitahidi kadri ya uwezo wake kukutimizia mahitaji yako. Inaweza ikawa asikupe pesa, lakini ukiwa na tatizo likamshughulisha, akakushauri, akawa anataka kujua unaendeleaje ama unachokihitaji umekipata. Kwa hiyo anayekupenda atajali sana mahitaji yako kuliko yeye. Yaani yuko radhi yeye akose, lakini wewe upate. Kwa hiyo pia ni saini ya mwanaume ambaye anakupenda kwa dhati. Saini ya 16 na ambayo ni ya mwisho ni atazingatia vile vitu vidogo vidogo ambavyo vinakufurahisha. Kwa hiyo yale mambo madogo madogo hata kama ni ya kipuuzi ambayo wewe yanakupa furaha, kwake yeye atayapa vipaumbele. Kwa hiyo ikiwa hata kama ni kukukiss kila siku asubuhi, akiona kwamba ni kitu ambacho kinakufurahisha, basi atajitahidi kila siku awe anakifanya kile kitu ili mradi uwe na furaha, kukuletea zawadi ama kukusaidia kupika ama kufanya lolote, ili mradi ni kitu ambacho kinakufurahisha, basi yeye atajitahidi kukifanya ili akufanye muda wote uwe na furaha. Kwa hiyo anayekupenda kwa dhati atazingatia vile vitu vidogo vidogo ambavyo wewe vinakufurahisha. Yes, hizo ni sign 16 ambazo ni kwa mtazamo wangu mimi nimeona kwamba mwanaume anayekupenda basi atafanya hivyo vitu, ama mwanaume ambaye anafanya hivyo vitu basi tambua kwamba huyo mwanaume anakupenda kwa dhati. Lakini pia tusidanganyike na hivyo vitu tu, lazima tuyape mahusiano yetu muda wa kuweza kuhakikisha kwamba je, kama haya anayafanya, je, anayafanya kutoka moyoni ama ni kitu ambacho ana pretend kufanya ili kupata kitu ambacho anakitaka. Kwa hiyo tuwe makini. So, kwa leo nitaishia hapa. Nina imani na matumaini kwamba kwa namna moja ama nyingine hii video inaweza kuwasaidia baadhi ya wasichana wenzangu ama mwanamke yote ambaye kwa sasa hivi yuko kwenye mahusiano. So tutaonana tena katika video nyingine. Kama una lolote ambalo ungependa nizungumzie ama una kitu unatamani nishauri, basi usisite kuniandikia comment hapo kwenye comment box, ama unaweza kunitafuta kwenye Instagram yangu ambayo nitawaandikia jina hapo chini. Unaweza ukanifollow, lakini pia ukaniandikia message kuniomba ushauri na mimi nitakujibu. Ama kama kuna kitu unatamani nikizungumzie kwa manufaa na faida ya wengine ikiwemo mimi pia, basi usisite kuniandikia ili niweze kukizungumzia, tupate kufaidika sote. Asanteni sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video yangu. Napenda niwashukuru sana kwa ushirikiano wenu, lakini pia kwa mapenzi yenu na support yenu. Na imani bila nyinyi nisingekuwa hapa. Mapenzi na support mnayonionyesha ndio ambayo inanifanya niwe na moyo wa kuendelea kufanya hiki ninachokifanya kwa ajili yenu. Kwa hiyo nawashukuru sana, lakini pia nawaomba msikate tamaa. Yaani msivunjike moyo, msihisi labda nimewapuzia ama mimi nipo, na Mwenyezi Mungu akiniwezesha nitaendelea kufanya video nyingi tofauti tofauti.
Kama bado huja subscribe kwenye channel yangu, basi nakuomba tafadhali subscribe sasa hivi, lakini pia bonyeza hiyo button hapo ya kengele ili uweze kuona video zangu kwa haraka pale ninapozi upload. Lakini share my videos, share kama hii, share kwa wadada wote, kwa wasichana wote ambao kwenye mahusiano ama wanataka kuingia kwenye mahusiano kwa namna moja ama nyingine, hii video itawasaidia. Lakini weka comments, likes, I will appreciate it. So thank you so much guys. Asanteni sana na nawatakia, kama ni mchana basi nakutakia mchana mwema, lakini kama huko ulipo saizi ni usiku basi pia nakutakia usiku mwema, lakini kama ndo umeamka asubuhi nakutakia asubuhi njema na siku njema. Bye bye, see you next time.